Pia tuko na Asma, mshindi nambari 4 wa mashindano ya Cheka Tu, na hapa amekuja kukabidhiwa eneo lake ama plot yake. Tuko Kigamboni Kimbiji. Kwanza Asma, unajisikiaje leo rasmi sasa unakabidhiwa eneo lako na dalali mwanamke hapa?
Yani isijui nikwambie, yani ushakuwaga unafurahi mpaka unashindwa hata useme nini. Ardhi, wewe ushakusikia kuna msanii kampa mwenzie nyumba? Ni magari tu. Ardhi hii baba. Yaani na furaha sana.
Okay. Sawa, tupe mipango yako sasa, umekabidhiwa. Mipango ni nini?
Mipango bwana, hapa ni mjengo. Na kujenga nitajenga tu. Tena kama hapa hivi usimepaona pale pakubwa hivi, usimepaona.
Nimeona hilo lako.
Nyumba nitakayojenga hapa. Tusubiri tu. Yaani unajua kupewa ardhi inatakiwa ufanye kitu kikubwa sana. Sana sana. Kwa hiyo mambo katuheshimisha hizi.
Au sio?
Natamba sasa hivi na nini na ardhi.
Lolote
Hii ni ardhi sasa hivi, sio kiwanja, ardhi. Na ukimiliki ardhi ni kitu kikubwa tena da. Fresh sana.
chochote cha kumwambia sasa dalali hapa mwanamke ambaye amekukabidhi zawadi yake kama mshindi wa Cheka Tu.
Yaani sio chochote, vyovyote, vingi, maana vingi. Kwanza namshukuru sana. Ise kaka, kwanza yani tuangaliane. Yaani asante sana. Unajua bwana, hii ni ardhi nimekwambia.
Ni ardhi.
Ardhi angetupa magari, kwa nauza kutupa magari, lakini katupa ardhi. Unajua ukipewa ardhi na mtu atakuwa mwangalie mara mbili mbili. Mimi namwambia asante sana, yani aendelee. So aendelee kutoa vingine, atoe vingine kwenye mashindano mengine. Lakini Mungu amsaidie sana, yani aendelee.
Okay.
Mimi hata siku kuja kusimamisha mjengo hapa ni kwa sababu ya dalali mwanamke.
Dalali.
Yani hata kama baada ya siku wajukuu zangu watakuja kujua, sijui kama nitazaa ndio. Watakuja kujua kama dalali mwanamke alinipa kiwanja.
Sawa sawa. Bwana, kwa sababu wewe ni mshiriki pekee wa kike, tunatarajia matumaini yetu kuona utakuwa wa kwanza ujue kusimamisha mjengo hapa.
Sasa hapo inategemea hapo. Hapo tutaangalia. Si tupo? Tutaangalia.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Hapo tutaangalia.
Bwana, mimi nashukuru sana, nikuache Esma kwenye eneo lako, endelee kulikagua kagua.
Niendelee kutembea tembea.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.